Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ulikuwa ni mchezo wenye hauko rahisi, hali ya hewa, kiwanja chenyewe kigumu, lakini wachezaji wameingia kwenye mechi na seriousness. Kitu kikubwa tumequalify kwenye round ya kufuata. Tumemiliki mpira sana, naweza sema kama 80 hivyo, lakini hatukukuwa wepesi wakati tuko kwenye final third ku create zile pasi. Hata wakati tunazi create unakutana hatumalizii magoli. Lakini kitu kikubwa ni ku qualify kwenye next round, afu tunaangalia sasa mechi za kufuata.
Na coach, tangu Mapinduzi tournament kikosi kimeonekana kustruggle sana katika Mapinduzi, michezo ambayo imefuata, labda ni kwamba mlitumia nguvu nyingi sana katika mzunguko wa kwanza kuelekea Mapinduzi, na kama kuna fatigue kwa wachezaji ama what's, yani kitu gani kimechange? Inaonekana kuwa na changamoto kubwa kupata matokeo.
Siwezi sema kama tuna struggle, lakini naweza sema kama kutokuwa na deep squad, naweza sema kama inatugharimu, wachezaji wakiumia nakutana wenye hawa wanakuja hawa make ile difference yenye wale wengine walikuwa wana make, na naweza sema kama kuna bahati mbaya ya majeruhi yenye ametokea sana sana wakati wa tunamaliza mzunguko wa kwanza na wakati wa Mapinduzi, lakini hivi tuko tunaenda tunarudia kwenye wachezaji wanarudia kwenye hali yao nzuri, na naamini kama mechi zijazo, wiki za mbele, tutakuwa vizuri zaidi.
Since your first touch issue ya.
Kama kilifanyiwa kazi kwa kiasi fulani, lakini kuna hauwezi ukachange wachezaji 8 wala 10 kwenye dirisha dogo. Dirisha dogo ni kufanya business zenye nzuri kwa huo wakati, lakini naamini kama hata kwa hiyo tatizo tuna uwezo wa kufanya vizuri, lakini naamini kama majeruhi hayatugharimu sana, na naamini kama tuna uwezo wa kufanya vizuri.
Kuna ile kadi nyekundu ambayo amepewa Carlos Carlinhos ambayo imeonekana kuwa na lawama sana kwake yeye mwenyewe, lakini pia na baadhi ya wachezaji waonekana kutoridhishwa. Wewe kama kocha umeshuhudia ile tukio, umezungumziaje ile kadi nyekundu?
Mimi sitaki kuongelea decision za referee, lakini mimi gisi nimeona yani mchezaji wamemgusa akapita anajifanya amekufa, yani Tanzania amegongwa na truck wala amegongwa na nini. Amecheza mchezo na referee akaingia kwa ule mchezo. Nikizani pande zote mbili tunaweza kupata experience ma hiyo hicho kitu mchezaji wetu cha mara kwa first kama kufanya reaction ya hivyo, hata ilikuwa reaction ndogo, haitakiwi kwenye mechi za vile, lakini na referee naye anapaswa kuona mchezo gani wenye ule opponent amecheza, lakini at the end of the day ni red card, mchezaji atakosa mechi kadhaa na ni kitu chenye kinatuumiza juu ni mchezaji mwenye alikuwa yuko anakuja kwenye hali yake, anarudia kwenye hali yake nzuri, na sisi tulikuwa tunaamini kama atatusaidia sana kwenye hizi mechi za zenye ziko zinakuja, lakini ndio hivyo tunaenda kujitayarisha, tutumie wachezaji wenye tunao. Asante kwa kuniuliza hiyo neno. Mbele ya kujibu hiyo neno, mimi kuna kitu chenye nataka kurudi kusema. Kuna vitu vyenye vinashangaza sana kwenye soka, kwenye football tunacheza sisi wote tunacheza hadharani, watu wote wanaona. Wameona kama Saido ni mchezaji mwenye ameumia tokea Mashindano ya Mapinduzi. Mechi ya mwisho amecheza tarehe 13 mwezi wa 12. Hivi anataka kueneza miezi miwili na pita. Sasa tunashangaa kuona mtu wa hivyo anaitwa kwenye timu ya taifa. Sisi hatukuulizwa mchezaji ana hali gani. Mchezaji ameruhusiwa kwenda nyumbani juu yeye amepewa program ya kujitunza, lakini ni program yenye takamata zingine wiki kama 3-4 hivi. Lakini tunashangaa mchezaji anaitwa kwenye timu ya taifa. Na ni kesi moja na mchezaji Job. Job ameenda kucheza timu ya taifa wakati wanajiandaa kwenye shamba. Akaumilia kwenye timu ya taifa. Timu ya Yanga ndio ikamtunzisha. Akafanya karibuni mwezi mzima hachezi. Juzi amecheza mazoezi yake ya kwanza juzi, jana akafanya mazoezi yake ya pili. Afu nasikia mchezaji ameitwa kwenye timu ya taifa. Sasa tunajiuliza, hawawezi kwanza kutuuliza huyu mchezaji ana hali gani? Wala wakatuambia tunamuita juu aje tumwangalie kidogo, medical staff ya kwetu imwangalie. Lakini hivyo vyote ni vitu vya kushangaza. Tuna issue ya wachezaji wetu wako kwenye majeruhi, lakini sasa nayo majeruhi yenye kama hii ni wakati wa dirisha la international break, tunatamani wachezaji wabaki wapate matibabu, lakini unasikia mchezaji ametoka kwenye timu ya taifa. Hiyo ni vitu vya kushangaza sana, lakini nikizani tutawasiliana na viongozi hivyo vitu waviangalie juu hatuwezi kutumika kama watu wenye kama yani kabumbu ya miaka 20 inapita. Asante sana.
Asante.
Leo hii mechi dhidi ya Yanga, nini ambalo unaona, kitu gani ambacho unaona mmefeli na kitu gani ambacho unaona mnaenda kufanyia marekebisho kama timu?
Sababu kama timu tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza. Kuna baadhi ya matatizo ambayo yalikuwepo, kuzingatia confidence na kujiamini ndio ilikuwa tatizo kubwa kwa vijana wangu, kwa sababu ukizingatia wengine ndio mara ya kwanza kucheza na timu ya ligi kuu, na ukizingatia katika timu moja kubwa Tanzania Yanga ni mojawapo. Kwa hiyo ni changamoto na vile vile imeweza kuwasaidia kwa vijana wangu kujenga confidence katika ligi daraja la kwanza.
Kiukweli tumekuja hapa tumejifunza kitu na tumepata kitu. Haya ni mashindano, kuna mmoja anaendelea, kuna mwingine atabaki. Tulijipanga kwa ajili ya kupata matokeo, lakini ndio hivyo haijawa kwetu. Kwa hiyo tutajipanga kwa mchezo wa ligi ili tuweze kufanya vizuri zaidi kule.
Mchezo kama ulibalance na inaonekana kwamba mmewamudu Yanga, lakini kipi ambacho mlishindwa kumaliza mchezo vizuri?
Kiukweli waliweza kutumia uzoefu wao wakaweza kutupatia goli moja lile la penalty kwa njia ya penalty. Kwa hiyo ni makosa ambayo tuliyafanya sisi, wenyewe wakatumia wenzetu, lakini tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kucheza katika kile alichotufundisha mwalimu. Tumeweza kufikia pale kidogo tulichokifanya, mwalimu amekiona makosa yetu, ataenda kurekebisha mwalimu.
Tuseme kwamba kwa labda kwa upande mmoja au nyingine, kuto kucheza labda mechi yenu ya kwanza dhidi ya Young Africans imekuwa inaweza kuwa ni changamoto moja ambayo imechangia nyie kuweza kupoteza mechi hii.
Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu mpira bwana ni ile mtu tu kujiamini na kucheza. Naamini wenyewe walikuwa bora, wana wachezaji bora na kikosi kizuri. Kwa hiyo sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, ndio matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba sisi kwa sababu mara ya kwanza ndio imetupelekea hivyo, hapana.
Majina yako tafadhali.
Haji Habibu.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.